Mtazamaji, vita ambavyo Bwana Zakayo aliweza kuanzisha kuelekea kwa makanisa hapa nchini, haswa kanisa la New Life International chini ya usimamizi wake mhubiri mashuhuri Pastor Ezekiel Odero, hakujua kwamba vita hivyo vitaanza kumramba yeye mwenyewe. Je, narejelea nini kuhusiana na Bwana Zakayo? Vita hivyo vimeanza kumramba kivipi? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Kila ambacho unapaswa kufanya ni uweze kupiga subscription, kisha uweze kubonyeza kengele hapo hivyo. Ukishapiga subscription, kuna penye nakwambia hapo hivyo uweze kubonyeza kengele na utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa kipindi ambapo tunaachia updates kutoka hapa unazipata kwa utaratibu tu bila hatazuishi. Yani na kuonyesha Kenyan Media wameweza kuachia video hapa hivi, kaitazame. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali karibu tuweze kuandamana kwa utaratibu. Mtazamaji, sasa hivi vita ambavyo Bwana Zakayo aliweza kuanzisha kuelekea kwa utumishi wa kanisa la New Life International Church, haswa baada ya kuweza kuagiza mtumishi wa Mungu aweze kutiwa mbaroni kwa kuweza kumwekelea makosa kwamba aliweza kuhusika katika sakata ya upande wa Shakahola, sakata ambayo nashuku yeye mwenyewe ambaye ni Zakayo anahusika ndani, kwa sababu unajua Bwana Mackenzie ni rafiki wa Zakayo wa karibu zaidi. Mara nyingi walikuwa wanaonekana naye pamoja ama wakiwa na Mama Rachel Ruto wakiwa kwa kanisa wanaabudu, kumaanisha hakuna vitu ambavyo hapo katikati hatuvijui. Sasa mtazamaji, vita ambavyo Bwana Zakayo aliweza kuanzisha na kuweza kuchochea mpaka kutiwa mbaroni kwake mtumishi wa Mungu, na baada ya mtumishi wa Mungu kuweza kuachiliwa, na tunaelewa kwamba kanisa lake liliweza likafungwa kwa wiki moja, televisheni imeweza kufungwa hadi sasa hivi haijaweza kufunguliwa, japo kesi imeweza kutumwa kuelekea Mombasa. Sitaki niweze kuguzia sana, kuna video hapa chini ambayo nimeweza kuelezea jinsi ambavyo kesi hiyo imeweza kutumwa kuelekea Mombasa na jinsi ambavyo kanisa ama televisheni hiyo itakuja kufunguliwa hivi karibuni, kwanza wiki hii mtazamaji. Hivyo baada ya mtumishi wa Mungu kuweza kuachiliwa, sasa hivi kuna kesi ambayo imeweza kufikishwa mahakamani na mahakama imeweza kuipitisha kwamba mtumishi wa Mungu aweze kufidiwa, ama ukipenda kwa lugha ya kimombo kuweza kupewa compensation. Compensation. Zakayo na utawala wake waweze kumpea fidia kwa sababu kipindi ambapo waliweza kumtia mbaroni kuna yale mamilioni ambayo aliweza kupata hasara. Kumbuka kwamba waliweza kufunga kila service upande wa New Life International Church, sio mikahawa. Kumbuka kwamba unajua pastor anayo mikahawa, shule, university inazidi kujengwa, televisheni ikaweza kufungwa, kanisa, wagonjwa ambao walikuwa wanapaswa kuhudumiwa na kuweza kupona. Unajua pastor anayo laboratory, kama hujui jua hivyo, siku ya leo anayo mahabara ya kuweza kupima magonjwa mbalimbali kabla ya wagonjwa hawajaweza kufanyiwa nini, kuweza kutibiwa. Hivyo sasa mtazamaji, pastor kwenye kesi ambayo imeweza kutumwa jijini Mombasa kuweza kushughulikiwa na mahakama iweze kufungua televisheni yake, hiyo kesi pia iliweza kugusia kwamba pastor aweze kupewa fidia, mkipenda compensation. Na unajua mahakama ikishakubali, ukiwa umewasilisha kesi mahakamani, kwanza mahakama inapitia, ikishapitia inakubali ile kesi ambayo itakuja kujadili na ile kesi ambayo itakuja kutupilia mbali. Kwa hivyo kesi hiyo ya kuweza kupata fidia mahakama ya Nairobi imeweza kupitisha.
ikaweza kuituma kuelekea Mombasa waweze kushughulikia pamoja na kuweza kufunguliwa kwa televisheni ya New Life International Church. In fact, hilo ndilo ndio nukuu ambayo nimeweza kutoa kwenye hiyo kesi ambayo imeweza kutumwa Mombasa. Iliweza kusoma kwamba ukiweza kuangalia hapo hivyo, also ama Odero ama Ezekiel Odero also wants the court to bar the state and their agencies from closing down or shutting down his ministry. Umeona? Yaani wanataka serikali iweze kuzuiliwa isije kafunga kanisa la New Life International Church. Chapisho hilo likaendelea kwenda chini kusema kwamba he also wants an order of compensation to be awarded to him for the violation of his rights to dignity. Niliweza kukuambia kwamba kipindi ambapo aliweza kutiwa mbaroni, kanisa likaweza kufungwa, waliweza kuenda kinyume na right zake za kuweza kuabudu hapa nchini. Freedom of religion, waliweza kukiuka right zake za kuweza kuabudu, kuweza kuandaa makongamano hapa nchini. Expression and association. Unajua kesi hii imeweza kuwasilishwa mahakamani baada ya serikali kuweza kutupilia mbali zile crusades ambazo Pastor Ezekiel alikuwa ameandaliwa kuja ama alikuwa anapaswa kuja kuandaa hapa nchini. Kuna zile crusades za Machakos pamoja na crusade ya upande wa Nairobi Kasarani ambazo zilikuwa zinapaswa kuandaliwa upande wa Kasarani mnamo tarehe 9 ama tarehe 9, 10 na 11. Hivyo basi serikali ikaweza kumzuia. Kwa kipindi ambapo waliweza kumzuia, unajua pastor alikuwa ametumia a half a million kuweza kuadvertise, kuchapisha makaratasi, kusafirisha vifaa vya kupeperusha sauti ama ukipenda mashine. Na kesi hiyo sasa imeweza kuwasilishwa mahakamani wakitaka waweze kuwa compensated ama waweze kupewa fidia. Na kipindi ambapo aliweza kufungwa ile wiki, kipindi cha wiki moja, unaelewa kila kitu kilikuwa paralyzed. Pastor aliweza kusema kwamba alipoteza kima cha shilingi milioni 20 kwa wiki. Hizo zote ndizo hizo sasa hivi anataka serikali ya Zakayo iweze kumpea fidia kwa sababu televisheni yake ni mambo mengi ambayo yameweza kufungiwa, advertisements zimeweza kufungiwa, haziendelei. Mpaka hii half a million ambaye alikuwa ametumia kuweza kutangaza kwenye station za hapa nchini kwamba atakuwa maeneo ya Machakos pamoja na Nairobi. Unajua hizo pesa ziliweza kuwa wasted kwa sababu vitu kama hizo havijaweza kutimika. Hivyo basi kama televisheni yake ya New Life International Church ingekuwa imefunguliwa ama Evangelism TV ingekuwa imefunguliwa, adverts hizo zote zingefanyika kwenye televisheni yake. Umeona mtazamaji? Hivyo kando na kuweza kufunguliwa kwa televisheni, Pastor Ezekiel anataka aweze kupewa fidia, na hata mimi nasema aweze kupewa fidia kwa sababu kipindi ambapo waliweza kufunga huduma zake hapa nchini aliweza kupata hasara. Unajua kwenye mansion yake kule upande wa Mavueni yupo mpaka na ng'ombe wa kukama, hivyo basi maziwa hayakuweza kuuzwa. Imagine uko na ng'ombe zaidi ya 20. Sijasema kuna 20, lakini mimi nasema kuna zaidi ya 20, na wote ng'ombe wote wanakamuliwa na uweze kufungiwa soko la kuweza kuuza hayo maziwa. Unajua ni kama ni waste, unakamua na kumwaga ama unapea mifugo wengine wa kunywa, umeona? So baada ya mahakama kuweza kucertify kwamba pastor anapaswa kuweza kupewa compensation, Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii. Kama Mkenya kama vile Black Albino aliweza kusema kwamba the Bible says don't pay bad with bad and pray for those who persecute you, but now he is in need of compensation. Na ni ukweli, hiyo time alipoteza millions of money with no tax. Unajua, niliweza kueleza kwamba pastor sasa hivi ameweza kuweka kesi ndani, anataka aweze kupata fidia. Anasema kwamba pesa zote zenye ameweza kupata hasara zinapita milioni 20 kwa sababu Kipindi ambapo aliweza kufungwa wiki moja peke yake aliweza kupata milioni 20 hasara. Na sasa mpaka sasa hivi hawajaweza kujumulisha ile hasara ambayo ameweza kupata kwa televisheni yake ya Evangelism TV. Hivyo basi yeye anasema kwamba pastor angepaswa kuweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kutaka aweze kupewa fidia, angewasamehe. Joakim anasema kwamba yes, open his TV station for his own advertisement for his customers, juu hakuna mtu alifungia watu njia wasiombe kura kwa kote Kenya hii. Give him his justice, mbona iwaume someone's business. Nasema kwamba televisheni inapaswa iweze kufunguliwa, na hiyo niliweza kukuambia kwamba wiki hii lazima itaweza kufunguliwa. Tumeweza kuona mwangaza, itafunguliwa. GID ama ukipenda Gidi Jar aliweza kusema kwamba why can't he forgive? Ndio hiyo mtazamaji, hata mimi nataka kukuuliza, je, wewe unaona kwamba pasta angepaswa kuweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kuweza kutaka fidia, ama unaona kwamba pasta angepaswa kuweza kusamehe serikali asije akahitaji fidia yoyote kutoka kwa serikali, kwa sababu ule muda ambao waliweza kumpotezea kumfunga ndani, ukaweza kufunga huduma zake hapa ndani, serikali wakaweza kufungia ng'ombe wake ambao walikuwa wanatoa maziwa wasije wakafanya nini, wasije maziwa yale yasije yakauzwa. Ule ujenzi ambao ulikuwa unaendelea upande wa Kilifi University ukaweza kusimama. Hivyo basi kile kipindi ambacho walikuwa wameweka kwamba Kilifi University itakuja kufunguliwa, hiyo ni hasara. So maoni yako ni yepi? Wewe unaona kwamba pastor aliweza kuchukua hatua mzuri ya kuweza kutaka fidia kutoka kwa serikali, ama angepaswa aweze kuwasamea yeye kama mtumishi wa Mungu? Sema nasi, narejea na mengi zaidi, na tafadhali kile ambacho nakuomba zidi kupiga subscription, usije ukachoka. Wale wageni ambao hawajaweza kupiga subscription, usije ukachoka, tafadhali piga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8. Hapa ndipo nyumbani mwa kuweza kupata updates kutoka mahakamani, kutoka nchini Kenya, kutoka nchi za nje. Usije ukacheza mbali.